Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Semana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopoldo Sabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Friday, the day of their life.
Leo ni siku ya Ijumaa, tunaenda kuzungumzia maisha yetu ya kila siku.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa gatanu.
Leo ni Ijumaa,
Tuvuga kuri ya mitekerereze izana gutsindwa cyangwa se gutsinda.
Tunaendelea na lile somo linalozungumzia kuhusu fikra za ushindi au za kushindwa.
Urabizi, gutsindwa cyangwa se gutsindwa biterwa n'ibyo wemera.
Unajua, kushinda au kushindwa inatokana na wewe unachokiamini.
Ubwo rero ugomba kugira imyemerere yo gutsinda.
Sasa ni lazima wewe uwe na mitazamo ya kushinda.
Iyo dusomye muri Yohana igice cya mbere, umurongo wa 19 na 22,
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 22,
tuhasanga aya magambo.
Tunakutana na maneno haya.
Ibi ni byo Yohana yahamije ubwo Abayuda bamutumagaho abatambyi n'Abalewi bavanywe i Yerusalemu no kumubaza bati: "Uri nde?"
Na huyu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe yu nani?
Umurongo wa 21: Nuko baramubaza bati: "Tubwire, uri Eliya?" Nawe ati: "Sindiwe." Bati: "Uri wa muhanuzi?" Arabasubiza ati: "Oya."
21, wakamuuliza, ni nani basi? Yu Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe yu nabii yule? Akajibu, la.
22, baramubaza bati: "None se uri nde ngo dusubize abadutumye? Wowe wiyita nde?"
Basi 22, basi wakamwambia, yu nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako?
Uyu munsi ndashaka nkubaze ngo: wowe wiyita nde?
Leo mimi nataka nikuulize, wewe unajiita nani?
Wewe wiyita nde?
Wewe unajiita nani?
Abantu bose bafite amazina bakwita.
Unajua watu wote wana majina wanayokuita wewe.
Burya bafite amazina.
Ukweli ni kwamba wana majina,
Ariko se wowe wiyita nde?
Lakini sasa wewe unajiita nani?
Burya ni byiza
Ni vizuri
kumenya uko abantu bakwita,
ujue watu wanavyokuita wewe,
ariko ni na byiza kumenya uko wiyita.
Na ni vizuri pia kujua wewe unajiita nani.
Yesu yari azi uwo ari we.
Yesu Kristo yeye alikuwa anajua ni nani.
Umunsi umwe ari kumwe n'abigishwa be,
Siku moja akiwa na wanafunzi wake,
arabaza ati: "Ariko abantu banyita nde?"
Akawauliza, hivi watu wananiita nani mimi?
Bavuga ati: "Abandi uri Eliya."
Wengine wewe ni yu Eliya, Wengine wewe ni Yeremia, Wengine wanasema ni yule nabii, Wengine ni Isaya, Wengine ni Ezekiel.
Abandi bati: "Uri Yeremiya." Abandi bati: "Uri wa muhanuzi." Abandi bati: "Uri Yesaya." Abandi bati: "Uri Ezekiyeli." Abo bose n'abahanuzi bari bakomeye.
Hao wote walikuwa ni manabii wakubwa,
Ariko abo bose nta n'umwe Yesu yari we.
Lakini hao wote Yesu Kristo hakuwa hajawa yeye.
Petero yarangije ahishuriwe n'Umwuka Wera,
Petro alipomaliza baada ya kufunuliwa na Roho Mtakatifu,
aramubwira ngo: "Uri Kristo, umwana w'intama w'Imana,
akamwambia wewe ni Kristo mwana kondoo wa Mungu Anayetakiwa kuja duniani.
ukwiriye kuza mu isi." Yesu aramubwira ati: "Wawe."
Yesu Kristo akamwambia, wao,
Si inyama n'amaraso biguhishuriye.
Si nyama na damu zimekufichulia.
Urabizi, ntabwo byoroshye ngo abantu bakumenye,
Unajua si jambo rahisi watu wakutambue wewe,
kereka umuntu waguhishurirwa gusa.
Bali tu mtu atakayefunuliwa.
Impamvu abantu bakwita amazina yose bashaka,
Unajua kwa nini watu wanakuita yale majina wanaotaka?
ni uko batarahishurirwa uwo uri we.
Ni kwamba hawajafunuliwa wewe ni nani, na ni vizuri
Kandi ni na byiza kugira ngo Imana ibaguhishe,
ili Mwenyezi Mungu aweze kukuficha kabisa.
kuko bakumenye, hari aho bakwica hakiri kare.
Watakapokujua Wanaweza kukuua mapema.
Umunsi Herode yamenye ngo havutse umwami,
Siku Mfalme Herode alipotambua kwamba kumezaliwa mfalme, Hapo ndo alifanya mauaji ya watoto wote.
nibwo yakoze jenoside y'abana bose. Umunsi bamenya ko uzaba umwami,
Watakapojua kwamba wewe utakuwa ni mfalme, Ndo siku watakapokutafuta.
niwe munsi baguhiga. Umunsi umwe nigeze mbona blague imwe.
Siku moja niliwahi kuona stori moja.
Abazungu bakinaga blague y'umuperezida w'umunyafurika.
Wazungu walikuwa wakiigiza stori ya rais mmoja wa Afrika.
Ubundi umudamu umwe aravuga ngo:
Na madamu akasema hivi,
Yayicaranye n'umugabo we yari umuperezida
alikuwa ameketi na mume wake, na mume wake alikuwa ni rais, Na huyo alikuwa ni rais wa nchi moja ya Afrika.
w'igihugu kimwe cya Afurika. Umugore abwira umugabo,
Mke akamwambia mume,
ati: "Uriya mwana yantangaje."
Eti yule mtoto amenishangaza.
Uzi ko yambwiye ko ashaka kuzaba perezida?
Unajua yule mtoto ameniambia anataka, ndoto yake ni kuwa rais.
Wa mugabo yari umuperezida, amubaza ngo: "Yakubwiye ngo?"
Yule mwanaume akamuuliza, amekwambiaje?
Ashaka kuba perezida.
Anataka kuwa rais.
Mu yandi magambo ashaka azankure.
Kwa maneno mafupi ni kwamba ana mpango wa kuning'oa madarakani.
Wa mugabo icyo yakoze,
Yule rais alichokifanya, kwanza aliachana na yule mwanamke
yaciye adivorusa na wa mugore, amwirukanana n'abana bose bajya mu Bufaransa,
na akawafukuza kabisa na watoto wakaenda kuishi Ufaransa, kwa kuwa tu mtoto amesema anatamani kuwa rais.
kuko umwana yavuze ko ashaka kuzaba So iyo Imana irabanyegeza icyo uri cyo,
Sasa Mwenyezi Mungu huwa anawaficha wewe ni nani, Kwa kuwa watakuua mapema.
kuko bakwica hakiri kare. Iyi nkuru dusomye ni iyi.
Habari hii tuliyoisoma,
Umunsi umwe abantu bose bitegereza Yohana,
siku moja watu wote wakamtizama Yohana, Wa kawaida na wenye nguvu.
abakomeye n'aboroheje. Abayuda nibo bari bategetse.
Wa Yuda ndo walikuwa ni viongozi.
Barangije bafata abaherezi,
Wakawachukua makuhani,
bafata abantu bo mu rusengero,
wakawachukua watu wa kanisani,
ati: "Mureke mugende mwebwe mw'Abalewi,
wakawambia, nendeni nyinyi Walewi,
uriya muntu akora ibintu bisa nk'ibyanyu,
yule anafanya mambo yanayofanana na ya kwenu, Na mumuulize ni nani, Mbona ametushtua?
Mubaze ninde? Araduteye ubwoba. Dushaka kumenya uwo ari we.
Tunataka kujua ni nani.
Uburyo abantu bamusanga ari benshi,
Na watu walivyokuwa wanamwendea kwa wingi,
ashobora kuba ashaka kuzaba umupolitisiye,
inawezekana ana mipango ya kuwa mwanasiasa, Inawezekana akawa anatamani utawala wa nchi.
ashobora kuba ashaka igihugu. Dukeneye kumenya niba atari igihugu ashaka.
Tunataka kujua kwamba hahitaji nchi, Ndio maana tunahitaji kumjua ni nani.
Niyo mpamvu dukeneye kumenya ninde. So baragenda bajya kumubaza.
Sasa wakaenda kuuliza.
By'ukuri ni iperereza bari bagiye kumukoraho.
Ukweli ni kwamba ni upelelezi waliokuwa wanaenda kufanya.
Baraje bamubaza ati: "Ariko urinde?"
Wakamuuliza, wewe ni nani?
Aravuga ati: "Murashaka iki?"
Akauliza, mnahitaji nini?
"Tubwire, uri Eliya?"
Tuambie, wewe yu Eliya?
Aravuga ati: "Sindiwe."
Akamwambia, mimi sio.
"Uri wa muhanuzi?"
Wao au wewe ni yule nabii?
Arabasubiza ati: "Oya."
Hapana, sio nabii.
Barangije aramubaza,
Na walipomaliza wakamuuliza, Na wewe yu nani?
"None se urinde?" Ngo dusubize abadutumye.
Ili tuweze kuwapa majibu waliotualika. Wewe unajiita nani?
Wowe wiyita nde?
Wewe unajiita nani?
Urabizi icyo bashakaga?
Unajua alichokuwa wanataka?
Icyo umuntu yiyita cyo
Ni kile mtu lile jina mtu anayolijiita na Lile jina linaambatana na kile yeye anachokiona kwa maisha ya baadaye.
gifatanye n'icyo ashaka kuzaba cyo ejo hazaza. Umuntu avuze icyo yita cyo,
Mtu atakaposema jina lake Na unaona kabisa vision ya kwake, na unapotaka kumpinga unaanzia siku hiyo, Kwa kuwa amejitambulisha ni nani.
uhita ubona iyerekwa afite. Ubwo niba ushaka kumurwanya, uhera uwo munsi nyine, kuko yakubwiye uwo ari we. Ntabwo umuntu aba icyaba cyo amaze gushyikayo,
Mtu si kwamba anakuwa kile alicho ameshafika kule, bali inaanza akiwa ni chini, Kwa kuwa anajielewa.
ahubwo bihera hasi cyane, kuko aba yisobanukiwe. Iyo umuntu amenya uwo ari we,
Mtu anapotambua ni nani,
aba azi icyerekezo cye,
huwa anajua mwelekeo wake, na anajua kabisa anatakiwa awe nani, Na anajua kabisa anaelekea wapi.
aba azi n'uwo ashaka kuba we, aba azi n'aho agana. Destiny ye aba ayibona.
Destiny ya kwake huwa anaiona.
None ndashaka kubaza, wowe wiyita nde?
Nataka kukuuliza wewe sasa unajiita nani?
Abantu bakwita amazina bishakiye.
Watu wanakuita majina wanayoyataka, wacha wakuite hayo, Lakini wewe unajiita nani?
Reka bayakwita, ariko so wiyita nde? Uwo wiyita nicyo gifite agaciro.
Hilo jina unalojiita ndo lina thamani.
Igifite agaciro si ibyo abantu bakwita.
Yaliyo na thamani sio yale wanayokuita.
Wowe icyo wiyita nicyo gifite agaciro.
Kile wewe unachokiita ndo kina thamani.
Wewe wiyita nde?
Wewe unajiita nani?
Niba ushaka kuba mu buzima butsinda,
Wewe kama unataka kuishi katika maisha ya ushindi, Ni lazima ujue jina la kwako.
ugomba kuba uzi izina wiyita. Wiyita nde?
Unajiita nani?
Wiyita nde?
Unajiita nani?
Numara kumenya izina wiha,
Utakapojua jina unalojiita,
niba umeze nka Mefibosheti,
kama hufanani na Mefiboshethi, Yeye anayojilinganisha na umbwa aliyekufa, Umbwa aliyekufa, Umbwa aliyekufa.
wiyita imbwa yapfuye. Imbwa yapfuye. Imbwa yapfuye. Urumva destiny yiwe.
Hapo sasa unasikiliza destiny ya kwake.
Wewe wiyita nde?
Wewe unajiita nani?
Ndashoje.
Nimemaliza, ila ninataka ujue maisha ya ushindi, Mtu ni lazima awe anajua anajiita nani.
Ariko ndagira ngo umenye iki: ubuzima butsinda, umuntu aba azi icyo yita. Ntabwo agendera ku mazina abandi bamwita.
Hatembelei katika majina ya watu wengine wanaomuita, Anatembelea katika lile jina yeye analojiita.
Oya, agendera ku cyo yita we. Isi izaguha amazina menshi.
Dunia itakupa majina mengi, watu watakupa majina mengi kutokana na wivu,
Abantu bazaguha amazina menshi, babitewe n'amashyari, babitewe n'uko badashaka ko hari n'aho wagera.
Kutokana hawataki ufike mahali.
Reka nkwibutse iki kintu: nta muntu umwe uzifuza ko hari aho wagera,
Wacha nikukumbushe, hakuna mtu yeyote atakayetamani upige hatua, Kwa kuwa na wao hawajapiga hatua.
kuko nabo ntaho baragera.
So urebe ibyo bakwita byose n'ibyo bakuvuga byose, ntugire ikibazo.
Sasa wanavyokuita wanavyosema, Usiwe na shida, Usiwe na shida.
Ntugire ikibazo. Wowe wiyita nde?
Wewe unajiita nani?
Bariza mugenzi wawe, wowe wiyita nde?
Ni muulize jirani yako anajiita nani?
Wibaze, wowe wiyita nde?
Jiulize na wewe pia unajiita nani?
Noneho niba hari umuntu waguhishuriye
Sasa kama kuna mtu amefunuliwa na akiwa hana malengo mabaya, Huo ni mtu wa kutembea naye.
adashaka kugira nabi, uwo ni umuntu wo kugendana nawe. Ariko ndashoje.
Nimehitimisha.
Wewe wiyita nde?
Wewe unajiita nani?
Imana iguheze.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Nanjye kwatura isengesho.
Kiri pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Inyigisho tuzayikomeza kundi wa gatanu.
Somo hili litaendelea siku ya Ijumaa.
Shalom.
Shalom.